Na mimi nakupongeza kwamba umepata hii nafasi ya kuwa naibu waziri wa madini. Siku tulipokuwa tukiwaapisha mawaziri na manaibu waziri hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwadokeza kwamba reserve tunao wengi, reserve tunao wengi, na ukiwa na timu nzuri ambayo unataka ifanye kazi vizuri, lazima uwe na reserve. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia kwamba reserve hukuwa wewe tu, bado tuna reserve nyingine. Kwa hiyo wachezaji mliochaguliwa pamoja na wewe lazima mkachape kazi. Maagizo mengine umeshapewa hapa na mengine mtayajua huko ambako yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuchagua wewe kwenda kuwa naibu waziri kwa sababu wizara hii tuliona kwenye nafasi za juu inayumba professions, kwa sababu waziri hajui madini, yeye profession yake ni mwalimu. Katibu mkuu ni profesa, lakini nafikiri amechukua mambo ya kompyuta hivi au statistics, kitu kama hicho. Kwa hiyo hayana uhusiano na copper na redi na titanium na vanadium, hayaendani. Tumeona tukuweke wewe ukawe link nzuri kwenye wizara hii. Wewe ni profesa, lakini haina maana kwamba maprofesa waliowahi kukaa wizara ya madini walifanya vizuri. Kwa hiyo uende na observation hii, kwa sababu tumewahi kuwa na waziri profesa, tumewahi kuwa na katibu mkuu profesa, tena wa madini, mambo hayakwenda vizuri. Na hili nataka nikukoshe ni wewe utakapoenda kule usije ukaangukia kwenye mtego huo ambao maprofesa wenzako waliufanya walipokuwa wizara ya madini. Sitaki kukuficha, ni lazima nikueleze ukweli. Najua umefurahi, umeshangilia, na watu wako wa Tume ya Madini wameshangilia, na ninajua walikuwa wanakwamishwa baadhi ya mambo kuyaamua, sasa kayaamue wewe. Lakini la pili, sekta ya madini ni sekta muhimu sana. Mkijipanga vizuri, mkawahusisha wataalamu vizuri, mkaenda na mshirikiano mzuri ambao tumeanza kuziona saini nzuri za mapato katika Wizara ya Madini, kwa sababu wakati wanaingia wakina Biteko makusanyo yalikuwa bilioni 168. Leo makusanyo mwaka huu ni bilioni 527. Sasa mkiamua, sekta ya madini inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Ni lazima wataalamu mjiulize. Tanzania tuna madini ya kila aina. Tuna chuma, milima ya tani ya mamilioni ya chuma. Kwa nini hii chuma haiendi kuyeyushwa ikatengeneza nondo? Badala yake nondo zinatengenezwa kwa mataaluma yanayoibiwa ya reli. Haya ndiyo maswali magumu mnayotakiwa kuyafanya. Yale mliyoyasoma kwenye theory, wakati mkisoma myaweke kwenye practice. Je, pameshindikana kitu gani? Hawa wenye viwanda vya kutengeneza nondo na chuma, mkawaenda mkawakatia maeneo kwamba eneo hili la heka moja ni lako, anza kuyeyusha. Kama vyuma vinayeyusha vile vya kuibiwa, hata yale yaliyoko pale ardhini yatayeyushwa. Inawezekana yasiwe na percentage zinazotakiwa, yakawa na combination zingine kama titanium na nini, lakini wakafanye. Wewe una kiwanda chako hii hapa, hata kama ni kumpa bure, kwa sababu faida yake zitakuwa ni nyingi. Atatengeneza employment kwa watu watakao kuwa wanachimba kile chuma. Lakini pili, transport sector ya kubeba hayo ni pesa, madereva wataajiriwa.
Lakini kwenye kiwanda atatengeneza ajira, serikali itakusanya revenue. Sasa mimi nawaomba kasimamieni pia hili. Tuna madini ya kila aina. Ukienda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna graphite zimejaa pale. Kwa nini hazijaanza kuchimbwa? Zinamsubiri nani? Wakati wataalamu mpo. Madini ya coal, viwanda vya simenti vinalalamika kwamba hawapati coal ya kutosha. Tumesikia kiwanda cha Mtwara kule Dangote, akienda kule anapimiwa, na ninaambiwa kuna mtu amemonopolize pale, sifahamu kama ameshaondoka au bado yupo. Kwa nini hii coal ya Tanzania isitumike kama fuel alternative wakati wataalamu wapo? Kwa nini hata coal isitumike kuproduce energy? Tunategemea hydroelectricity power, tunatumia njia nyingine, lakini kwa nini hii coal nayo isitumike? Sasa ni jukumu la ninyi Wizara ya Madini kujipanga vizuri, mkafanya kazi vizuri usiku na mchana, ili ukombozi na zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kupewa madini mengi ya kutosha ni lazima yaanze kutumika. Tuna gesi methane na ethane. Je, tunaitumiaje? Inawezekana hili ikawa kwenye sekta nyingine, lakini ndiyo hayo hayo, kwa sababu ni madini hayo hayo na mengine mengi. Tuna tini kule Karagwe, tini ilikuwa inaibiwa tu, inavushwa kwenye nchi nyingine. Tumejipangaje? Ninajua kuna hatua zimechukuliwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara ambazo ni very positive. Sasa hizi zinatakiwa kuongezwa. Ninaambiwa hata hapa Dodoma kuna chuma kwenye kijiji fulani, sifahamu kama Mheshimiwa Spika nafahamu, lakini tuna uranium. Kwa nini nchi ya jirani kama Uganda wameanza kuprocess uranium zao, sisi huku ziko zimetulia? Ni lazima tufike mahali tuchangamkie hizi alternatives na zawadi tulizopewa na Mungu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ninafahamu umeingia na kupongeza, lakini pia nakupa pole kwa sababu wapo maprofesa wenzako waliofeli. Sasa na wewe nitakuwa na kuangalia kwa jicho, na nilijiuliza sana nichukue tena profesa ambaye aliwahi kuzungumza hizi content kwenye mchanga huu ni 0.002%, na walipokwenda kufanya analysis wakakuta kuna percentage nyingi tu. Sasa I hope utaitumia profession yako katika kulinda ukweli. Nimekusikiliza wakati unaapa, unasema leo unashukuru Mungu amekuchagua tena siku ya mwisho ambapo Sabato inaanza kesho. Sasa kaitumie Sabato vizuri kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Watu watakukumbuka. Tume ya Madini, kafanyeni kazi. Ninafahamu kuna matatizo mengine madogo madogo. Wale watu wetu tuliowapunguza inawezekana wako hapa. Nataka nilizungumze hapa ili kusudi msitafute mchawi wa TMA. Mlipokuwa kule mlikuwa na mishahara mizuri, na kile kitengo tulikifuta, na kukifuta ni kwa sababu kazi mbaya iliyokuwa inafanywa na TMA. Mumehamishwa kule, mumekuja na mishahara yenu. Ile mishahara katibu mkuu kiongozi ipunguzwe, kwa sababu wale walitakiwa wawe retrenched, kwa sababu kazi walioifanya TMA ilikuwa ni ya ovyo, lakini hatutaki kuhukumu generally. Kwa hiyo mmerudi huku, haiwezekani wewe ukapelekwa kwenye tume ya madini, ulitoka kule na mshahara milioni 10 ukamzidi hata mkurugenzi wako, wakati wala sio mkurugenzi, ukamzidi hata executive chairman.
G director ambaye yuko pale, bosi wako anapokea mshahara iji milioni 5, wewe una milioni 10. Hatuwezi tukafanya hivyo. Anayetakiwa kuzidiwa mshahara ni mimi. Mimi napata milioni 9, lakini mtu wa TRA ana milioni 15 na kadhalika. Sasa kwenye hii tume ya madini ni lazima tufanye regulations. Angalau wale ambao wana perform vizuri, kwa vile mmezungumza, mnawapandisha kidogo. Hawa waliokuja ambao hawakufanya kazi vizuri wanateremshwa, ili kama wapo ambao hawataki kuteremshwa waache kazi, ili wakatafute kazi zingine. Hii ndiyo meseji yangu, Katibu Mkuu Kiongozi, ulitakiwa hili umelifanya mapema. Kwa hiyo kashirikiane, kampe maagizo Katibu Mkuu Utumishi, lazima waanze kushushwa mishahara. Na hili halijaanzia hawa. Wapo watu wakurugenzi waliokuwa wanajilipa mishahara mpaka milioni 25. Nikasema mtu yoyote mishahara isiwe zaidi ya milioni 15 kwa wale ambao walikuwa wamejipangia mishahara mingi, na nilitegemea wataacha, lakini wote wameendelea kufanya kazi. Nataka tuwe fair ili kusudi tusitengeneze magrupu ya kuwafrustrate watu wanaofanya kazi vizuri, halafu watu waliobolonga mahali fulani wanakuja wanaendelea na mishahara hiyo. Kama kuna sheria au regulation ya namna hiyo, ni lazima ibadilishwe. Watu wote wanahitaji mishahara mizuri. Hili ninajua mmenielewa, na Mheshimiwa Waziri mtashirikiana nalo. Ninapenda wanaofanya kazi vizuri wapate mishahara mizuri, lakini ambao wakifanya vibaya nataka wakose kabisa au wapate kidogo sana, ili liwe fundisho kwa wao kujifunza kufanya kazi. Hawa wa TMA walipata hela mno sana. Kwa hiyo najua huu ujumbe umeeleweka. Najua wengine mko hapa mnaniangalia, mlikuwa TMA, mjue mishahara inakwenda kupungua, ila kama unashindwa acha kazi ili ukafanye kazi zingine. Nilitaka kusema CCM oye, lakini ninawatakia kazi njema. Mheshimiwa Manya, kafanye kazi. Nenda ukashirikiana, waziri anafanya kazi nzuri, kashirikiana na katibu mkuu na watendaji wengine. Tunataka sekta ya madini ikaongoze kikamilifu katika kuchangia uchumi wa taifa letu. Mungu anatupenda, lakini pia ukaendelee kumtanguliza Mungu. Nilikuwa nasikia leo kwenye vyombo, jana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, nikasikia mahali wanazungumza watu 3,000 wamekufa kwa siku moja kwa sababu ya corona, na maeneo mengine mengi siku moja kama watu wanaweza kufa 3,000. Sisi Tanzania tuna wajibu wa kumshukuru sana Mungu. Ni lazima tumshukuru sana sana Mungu kwa mapenzi na upendo mkubwa anaoutoa kwa taifa letu. Na niwaombe na kuwasisitiza ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametusaidia sana, anatupenda sana. Kama jina lako linavyosema shukuru, basi tukaendelee kumshukuru Mungu kwa kutuokoa kwa ugonjwa huu wa korona. Hata kwa kila mmoja tu, hata kimoyomoyo unasema tu Mungu asante kwa kutuokoa katika korona. Mimi najua Mungu ataendelea kutusimamia kwa sababu tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo, na kushukuru ni kitu kikubwa. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu anayoyatufanyia ni miujiza. Na hili mimi nasema kwa dhati kwamba Mungu amefanya miujiza katika taifa letu, ili kusudi mataifa mengine ambayo hayataki kumwamini Mungu yamwamini siku moja kwamba Mungu anaweza akafanya maajabu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji, na wewe ulio hapa leo, ninakutakia mafanikio mema siku zote. Kamtangulize Mungu katika kazi zako, mkashirikiane na wenzako, lakini mkashirikiane pia na wizara nyingine kama alivyozungumza Makamu wa Rais, ili Tanzania hii ikawe ya mfano katika uchumi, katika madini na katika kila kitu.